Mlitoswa na GK mwenyewe au washikaji wengine?
Ehe. Ah, it wasn't kaka mkubwa.
GK.
Hakuwa GK. Hakuwa GK. GK was a good person and still is a good person.
Alikuwa nani?
Na kwa sababu ni GK ni mtu ambaye alikuwa na maono.
Kwa sababu
Kwa sababu ya
vitu vimeshapita. Ongea like story za kutufurahisha, kutufunza pia. Sio?
Tulitoswa.
Nani alikuwa anahusika na huo mchongo wa
Mchongo alikuwa anahusika nao Snare.
Snare? Sababu za kwa nini ilikuwaje?
Kwa Snare alitutosa. Labda aliona kama sisi hatuna talent enough.
Ilikuwaje mpaka wakati pengine aliwapa time akawasikiliza kwamba okay, imba.
Hata hakutusikiliza. Hata hakutusikiliza, lakini nadhani hiyo iliongeza nguvu zaidi. Yes.
Ulikuwa wewe na nani?
Kwa sababu naweza nikasema watu kama hao ndio walileta chachu za sisi kufanya vizuri. Yes.
Ulikuwa na nani time hiyo?
I was fighting alone. Yeah, mimi unajua niko ni askari moja yani na fight mwenyewe lakini napeleka ripoti kambini. Fika bwana kule tumeambiwa hivi hivi na hivi. Bwana mimi naona hapa sasa hivi hapa kule nafasi pale hamna. Kwa hiyo sisi twende tukapambane, tuendelee na mazoezi yetu kama kawaida. Utaratibu ule ule, culture iendelee, beatboxing.
Kwa mkatoswa pale.
And it was a bad story kwa sababu sisi tulikuwa tunajiona kama West Coast. Baada ya sisi kutoswa, then tukawa tuna team nyingine.
Ya West.
Ilikuwa ni vita. Yes. Kumbuka tushaenda hadi kufanya vurugu pale kwa kina GK. Kwa sababu tulichukizwa, unajua kwa sababu timu nyingine hadi ile gari waloshutia ama zangu ama zao, ile ilikuwa ni gari la Dr. Liki. Umeelewa? Dr. Liki mchambuzi. Sasa watoto zake wale Dr.
Sasa
Liki wale walikuwa upande wetu West.
wa West.
Kwa hiyo tukaona it's like bwana nyie maskini hamna kitu, mbona mnatumia dimandinga yetu kushuti nini? Umeona bwana, vurugu nyingi, si unajua? So hiyo ilikuwa ni kitambo. Ilikuwa balaa kweli nakwambia. Fighting kabisa. Nakumbuka hata siku moja kwa kuna mwanetu mmoja Mwarabu anaitwa Arafati. Arafati alilamba sana makofi ndugu yangu mmoja. Kwa sababu ghafla tu wakato. Na hao mimi nasema hao walikuwa na good spirit kwa sababu watu wa jamii yangu pale wao ndo walinichangia mimi first record kwenda studio. Walichanga hela kiasi kama cha 100,000 hivi au 80,000, wakanilipia record ambayo record ya kwanza ilikuwa inaitwa Cinderella ambayo nilianza kuifanya kwa Mika Mwamba, baadaye nikaenda kuimalizia G Record.
G Record.
Yes, kwa Malem Roy.
Okay. Marek Roy.
Na kule ndipo pia nilipopata nafasi ya kukutana na Enika pia, kwa sababu Roy alikuwa ni kaka wa Enika. Kwa hiyo ilikuwa rahisi zaidi. So vocals and all that, record yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Cinderella, haikubahatika kufanya vizuri na nilimshirikisha Jocelyn pamoja na Enika.
Yeah. Sasa.
So hiyo ilikuwa ni mwanzo, lakini baadaye tulirudi mtaani. So Jocelyn yeye project zake zilibahatika kusikilizwa na Stevie B kwa sababu Jocelyn kaka yake yeye alikuwa ni mtu wa entertainment. Yes, anaitwa Adam Nanta. Yeye alikuwa ni makaka fulani ambao wao wanajishughulika sana na entertainment. Yuko pamoja na kina Omar Kipanga, kina Promo wa zamani, ndio zile kina HK hao unaona. Ehe. Kwa hiyo sababu zamani starehe nyingi zilikuwa ni maklabu.
Sasa.
So hauwezi kusogea bila hao makaka wakubwa. Umeona?
Mpaka makaka.
Kwa sababu wengine tulikuwa wadogo hata kuingia mle club wenyewe haturuhusiwi. Umeona? Lakini ndio ile na kipaji huyo inabidi sasa mmemwacha huyo, mmemzuia, mbona Terminator huyo ndo tunamtegemea. Ndio Terminator anakupush ndani, wewe ingia, lakini leo tuangalie bwana mdogo. Humu kuna mambo mengi yanatokea humu ndani, afu wewe umri wako tukiangalia mdogo. Haina noma brother, unazama. Umeona? Kwa hiyo tunapiga yale sometime ma concert yahusiana na mashule nini, alafu mwisho wa mwezi ndio inakuwa ile main performance sasa.
Sasa.
Kwa hiyo ilikuwa ni safari ndefu na humo humo kwenye makempu hayo nini nini ndio ilitoa vipaji vingi vya sehemu tofauti tofauti.
Sasa.
Umeona? So baadaye Jocelyn alivyochukuliwa na Stevie B kutolewa mtaani kwa sababu tulianza kurekodi Midman Record. Midman Record ndio ilipotoka Perfume. Lakini kabla ya hizo record nyingi tulikuwa tumerekodi kibao pale, tumerekodi pale na hiyo ilikuwa Kariakoo.
Okay. Sasa.
So baada ya hapo Jocelyn ndo aka address kwamba bwana mimi Stevie B, marehemu ya Stevie B DJ Skill, rest in peace.
RIP.
So huyo aliambiwa na Jocelyn. Jocelyn aliaddress kwamba bwana mimi boss kazi umenichukua, lakini na wenzangu ambao wanaweza kuongeza nguvu. Umeona? Hapo akiwa anajua kwamba I'm too capable of doing other stuffs ambazo yeye pia hawezi kuzifanya kwa muda huo, kuongezeana nguvu au sio spirit ya kufanya hicho kitu.
Sasa.
Kwa Kuamshana mazoezi na kuendelea na zile tamaduni nyingine ambazo zinaweza kufanya kipaji kirise.
Awesome. Tukatuinua kwa pamoja.
Ehe. So baada ya hapo ndo tukapata nafasi ya kuingia MJ Record kupitia Stevie B.
Ukiwa na hasira sana kwa sababu kuna mwalimu alikwambia huwezi mziki wewe.
Hasira nyingi kama nyigu. Aliniambia siwezi mziki na aliniambia ikiwa ni record ya pili, na too bad, too bad ile record alosema, hii record ya kawaida, record mbaya, afu ile record ndo ikatoboa vibaya, yani bora hata siku asingesema hizo kauli.
Ukawa na hasira wakati tunaenda MJ bana. Kawaida sana hii. Bora hata usingeimba Makamua.
Lakini good thing kwamba baadaye alikuja akaniomba msamaha. Yeah.
Alikuwa nani yule mshikaji hivi?
Alikuwa Mwalimu Mangustino. Yeah, leo imefika wakati inabidi nimtaje kwa sababu tushakuwa watu wazima. Mwalimu wangu mwenyewe nampenda.
Na ndivyo hakukwambia kwa ubaya pia.
Sio kwa ubaya, aliniongezea nguvu. Yaani hao wote, yaani kila every obstacle into your life journey, yeah, inakuongezea speed. Yaani ni kama unavyofanya vile ndo chula umemuongezea mwendo, umempiga teke pa.
Kwamba niliambiwa kwamba kwenye vitu vingi kwenye mziki wako vimefanyika.
Baada ya hapo moto uliwaka. Yes, untouchable.
Niliambiwa vitu vingi sana vimefanyika kwenye mziki wako. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo hutovisahau ni swala la wewe kuambiwa huwezi mziki kwa kukatishwa na Mangu.
Aha. Yeah, it was bad. That was yeye hakunishtua sana kwa sababu watu wasichokijua hata Makamua yenyewe ilikuja kwa sababu ya watu kutoamini anachokifanya.
Lakini swala la pili.
Ehe, kutokuwa na trust, kutokuwa na faith, umeelewa eh? Kwa hiyo mimi nilianza kitambo hiyo, nilianza kujipa AKA ya Decide. Decide Kiswahili chake ni wa kuamua, au sio? Uamuzi. Yes, I decide. So mimi nikasema tu I decide to do music. So nikaileta kwa Kiswahili ikawa amua, like Mark, nimeamua kufanya hichi kitu, nimeamua kufanya game ya muziki, umeona? So baada ya hiyo sasa ndo nikachukua ile real name yangu ambayo ni Mark, nikaongeza na ile Amua ikawa Makamua. So nikaua ile C pale, nikaua C katikati ili nipate Bantu name ambayo inaweza ika resemble nachokifanya, lakini pia ninakotoka.
Okay. Basi.
Yes. Na hicho ndo kilikuwa kikubwa. Nikapata Bantu name hiyo Makamua na ikaweza kuclick.
Nilikuwa nakwambia hivi vitu viwili kwamba niliambiwa vitu ambavyo Makamua amefanya vitu vingi kwenye mziki. Kapitia vitu vingi pia. Lakini vitu ambavyo vinamfanya endelee kuvikumbuka na hata kuja kuvisahau ni pamoja na kuambiwa hawezi mziki, na hiyo kitu akiifanya hiyo ngoma itakuwa imeboa na itakuwa ya kawaida sana yani.
Yes.
Hiyo ya kwanza. Lakini swala la pili nikaambiwa ni ile swala la ngoma zote kufutwa kwa Bon Love chini ya majani ilikuwa Ilikuwa majani futwa, yes.
Aha. Okay. Kwa Majani ngoma zilifutwa pia. Lakini za Majani tayari tulikuwa tayari tuna mkataba na MJ Record. So kulitokea issue fulani ambayo watu hawakuelewana, so pande mbili zikaenda tofauti, then hatukuweza kuzirelease zile record ama nini, lakini na pia na kitendo cha record zako kufutwa na umesha spend almost 6 months ilikuwa imenishusha sana, lakini baadaye nikapiga moyo konde and then I started to speed up.
Okay. Sasa maisha yakaendelea.
Yes.
Safi. Tuseme sasa rasmi mziki ulianza lini hasa?
Mimi nikasema rasmi kipindi cha miaka ya 2000 na kuendelea.
2000 na kuendelea. Na ngoma rasmi ambayo ilikutambulisha tukamjua, yeah, Makamua.
Wanatamani. Wanatamani mimi nishuke niwe chini yao, sauti yangu kali kuzishinda zao.
Natamani yote chini yao, sauti yangu mimi kushinda zao.
All night long I'm praying to the Judge. Ni mtoto wa Afrika, sauti kote tafika. Yani toka street battle naiwakilisha, star zote nitapita, kuna wa kunitisha. Haters for real still wananipisha. Hii rhyme bwana ikikipata nakipenda sana Sugu. Kubwa wa kazi, so big shout.
Ilikuwa mwaka gani hiyo?
Yeah, hii ndio ilikuwa first record ya mimi kufanya kazi na Master J.
Ni 2007 na 8.
Ilikuwa 2000, no, 2007 that wasn't early.
Mbili na
Hiyo ilikuwa nazungumzia 2004, 2005.
Okay.
2004, 2005.
Ndio ulitoa hiyo ngoma.
Hicho ndio kipindi ambacho ilitoka Wanatamani, ilipotoka Wanatamani ikaja Rudi Nyumbani. Rudi Nyumbani was my second record.
Ulifanya na Enika ile.
Yes. Ilikuwa ni record ya pili, yes.
Bonge moja ya ngoma.
Ilikuwa ni record ya pili na baada ya hapo nadhani tulikula contract pale.
Ulikuwa na Marco.
Marco alikuja baadaye. Mimi nilianza kazi pale kabla ya Marco.
Ilikuwa
Marco alikuja kunijoin mimi baadaye sana.
wapi? Ulikuwa kwa Roy?
Sisi tulikuwa chini ya Master J.
Master J.
Kwanza tulianza kuwa chini ya Stevie B, DJ Skills.
Okay.
Mungu amlaze mahala pema peponi.
Amen.
Aha. Lakini yeye ndo aliona alikuwa na vision nzuri juu ya kipaji chetu. So he was a good pioneer for us and he was our godfather. Yes. Na kwenye mziki. Na baada ya hapo majukumu yalimzidi kwa sababu Stevie B naye alikuwa anasimamia watu wengi. Ya, nakumbuka alikuwa anamsimamia Dino pia ya, na wasanii wengine pia. So alituomba, ndio jamani, sasa hivi mshakuwa wakubwa, naweza kustand, lakini nawaomba mnipunguzie majukumu, mimi nawaacha sehemu salama. Na wakati uzuri muda huo Master J alikuwa kashatumenya sikio, akamwambia bwana, akianguka huyu bwana, mimi nipo kwa ajili yenu. The deal is ya iko hapa, makaratasi haya hapa. Kwa hiyo na sisi haikuwa off sana, na uzuri alichokisema Stevie B alikuwa ni kama maono, kama anatupeleka kwa Master J. Na Master J ilikuwa ni wish yake pia. Ehe, kuona Wakali Kwanza kulingana na mtu ambaye tumeshafanya naye kazi, kashuhudia deliverance nzuri, vocal wise, good mentality, energy. So alikuwa anapenda, umeona, alikuwa anapenda sana kufanya kazi na Wakali Kwanza. You know, Master J ni mtu wa hip hop sana, na R&B na hip hop ni muziki ambaye uko kwenye same coin. Kwa hiyo alikuwa anapenda sana. Kwa hiyo baadaye tukawa tuko chini ya MJ Records.
Okay.
Yes.
Ulitambulisha kama wewe, baadaye mkaingia Wakali Kwanza.
Pale kila mtu alikuwa na mkataba wake.
Okay.
Yes. Tulikuwa Wakali Kwanza, lakini kila mtu on his best.
Na kwa solo artist.
So kila mmoja ana uwezo wa kufanya peke yake kazi na pia kufanya na crew. Kwa sababu mara kwanza tulisign hivyo, lakini tukaona ili kuleta nguvu ni lazima tuweke compactness ambayo ingechukua vigumu sana anze Jocelyn tusubiri, then aje Makamua tusubiri, then aje QJ.
Ukiwa Wakali Kwanza.
So wazo la Master J ilikuwa ni nzuri zaidi. Stevie B pia mawazo yake yalikuwa ni mazuri zaidi, kutuweka pamoja ili kuleta nguvu na ikaleta perfect impact.
Okay.
Yeah.
Ukiwa Wakali Kwanza mlitoa album ngapi?
Wakali Kwanza album moja.
Moja tu.
Yes.
Ambao mlifanya ilikuwa na nyimbo.
Almost nyimbo 8 kutu 10.
Okay.
Kwa kuna nyimbo kama Baby Lala tumefanya na Cowboy, rest in peace Mangwea, yeah.
Right.
One of the best pioneer, one of the best freestyler, one of the best rapper on planet, Mangwea, yeah. So Baby Lala.
Sawa. Kwenye album.
Record nyingine, yes, kwenye album, na album ilikuwa inaitwa Azibanwi Pua, It's All About Real Music. Yeah. Na it was a best album for sure. Ilikuwa best album. Ndani ilikuwa na AY. AY tulifanya naye ambaye na Yesaya, tulifanya naye record kama I Like Music. Yes, I Like Music. So it was Makamua QJ featuring AY. Kuna record ambayo ilikuwa inaitwa Dunia ya Sasa. Tulifanya na Quick Rocka, Abbott. Yeah, aliperform vizuri sana. So Makamua QJ featuring Quick Rocka. Na alikuwa at that time Quick Rocka it was our record label mate. Kwa hiyo it was easy for us to do things together. And na sisi tulimimpress since anafanya hizo kazi zake kabla hajaingia MJ Record. Na tusikiliza, anapenda tunachofanya na sisi tunapenda anachofanya. So it was like that. So ilikuwa na watu tofauti tofauti album. Yeah.
Jocelyn peke yake ana album ngapi mpaka sasa?
Jocelyn nadhani ana album mbili.
Ya kwanza ni
Na kwanza nadhani ndo ilikuwa inaitwa Perfume ama Mshikaji Mmoja. Something like that, lakini ndo hiyo ya kwanza.
okay, tuache. Sawa, tuachane na hiyo. Makamua mwenyewe ana album ngapi?
Mimi album moja.
Moja. Ambao ni Beautiful Melody, ambayo iko na nyimbo ngapi ile album?
Beautiful Melodies. Nyimbo nyingi nyingi ndo humo, She's Gone humo. Nyimbo nyingi nyingi zipo humo ndani. Crying for Love sijui nini madude kibao.
Muziki ukaenda. Wasema Jocelyn alikuwa ni mtu wako. Alikuwa ni jirani, kwa hiyo mmejuana sana mtaani.
Yeah, it was near, ni barabara tu ndio imetutenganisha.
Okay, Nyinyi kupatana haikuwa shida. QJ mlimpataje kwenye kuunda fomu?
QJ by that time alikuwa anaishi Msasani. Alikuwa pia naye anafanya mziki. Yeah, na alikuwa anafanya sana mziki, amefanya sana pale kazi na marehemu Complex. Yeah, Backyard nakumbuka. Alikuwa pale na Braton ambaye ndo kiongozi wetu kwenye Tuma. Tuma hiyo umoja wa wasanii. So alikuwa anafanya kazi pale. So QJ tulikutana naye Midman Record. Midman Record Kariakoo, ambapo ndipo pia tulikuwa tunafanya kazi hapo awali. Na Midman Record ilikuwa ni ya mshikaji wetu tu, brother mmoja ambaye alikuwa anakaa flat za benki pale Upanga.
Sawa.
Yeye alienda kiwanja, akawa anaona the way ambavyo tuna struggle, akawa ametupromise bwana, nyinyi kausheni. Baada ya mambo yote ya kutokea, sasa tushatoswa huku, tusha struggle huku, tushafanya hivi. Akaniambia bwana, sisi wanangu nyinyi kausheni, mimi naanza zangu katikati, nikirudi mimi studio narudi nalo, mimi sitaki tena mteseke.
Kausheni.
Umeona bwana?
Okay.
Ndo akadondosha sasa Midman Records, sisi tukaanza kupiga kazi. Producer akiwa producer Jonas nakumbuka. Yeah. Na ambaye aliproduce pia Perfume ya Jocelyn ya na ngoma kadha wa kadha ambazo zilikuwepo. So yeye QJ tukutana naye pale, tukapenda, tukaona ni mtu ambaye anaweza kuongeza nguvu kwenye crew. Na kabla ya hapo hapo ndipo tayari ambapo tulikuwa tumeshapata idea ya kuongeza nguvu. So tukakaa na Stevie B, DJ Skills, na sehemu ambayo tulikaa ni Breakpoint. So this Breakpoint, yeah, hii hapa tulipokaa ina historia kubwa kwenye maisha yetu, kwa sababu muunganiko wetu ulifanyika tukiwa Breakpoint, yani kukubali lile jina, kwa sababu kila mmoja alipewa homework ya kuja na jina ambalo linaweza likaresemble na lika sound better kwenye mziki wetu na kwenye safari yetu ya mziki pia.
Breakpoint hii hapa tuliokaa leo ina historia kubwa sana kwenye maisha yako. Okay.
Kwa hivyo kila mtu alikuja na jina, tukawa tuna wasilisha. Lakini a good thing mimi ndo nilikuja na Wakali Kwanza. Niliposema Wakali Kwanza, kila mtu ika sound poa kwake, akaifeel. Kwa hiyo watu wakaipitisha. Kwa hiyo tuliipitisha tukiwa Breakpoint.
Tukakubaliana.
Lakini nakumbuka Breakpoint haikuwa kwenye hii side, ilikuwa upande wa pili wa barabara.
Okay.
Yes, naona nadhani imehamia hapa kwa sababu pia mambo ni mengi na mambo yanabadilika pia. Unaona miundombinu pia imechange, sehemu ambayo ilikuwepo imepita barabara nini. So lakini still ni vile vile.
Ni pale pale, so location vile.
Yeah, Mwajuma kumuita Majei yani, mule mule.
Safi sana. Bana, hapa ni Breakpoint, makumbusho kwa huduma za misosi, vinywaji na mapumziko ya hapa na pale, iwe ni weekend, lakini hata katikati za wiki pia.
Yeah. Yeah.
Vyakula vinapatikana hapa mchana, asubuhi mpaka usiku, na huduma zao ni bora kabisa na kwa gharama nafuu. Kwa hiyo fika Breakpoint ili uweze kufanya basi mambo fulani fulani kwenye tumbo yakae sawa.
Hawajawahi kufeli. Breakpoint hawajawahi kufeli. Hawajawahi kufeli kwa sababu tangia kipindi hicho tunakula tunakunywa.
Poa sana brother. Toka kipindi hicho Wakali Kwanza inaundwa mpaka leo.
Yeah, wewe unaweza ukaona tangia Wakali Kwanza inaunda tunakula tunakunywa with the top standard. Yeah. So shouts kwa Breakpoint.
Poa sana. Nini hasa kiliwafanya Wakali Kwanza mtengane kidogo?
Tusitoe record, sio kutengana. Hilo swala la kutengana mimi nawaambiaga watu kila siku. Wakali Kwanza hawajawahi kutengana.
Unapingana sisi wananchi.
Alafu wanasahau kwamba Wakali Kwanza mfumo wake ulikuwa kurelease sometime solo. Yes, kwa sababu record kama Rudi Nyumbani it was a solo project. Record kama Niite Basi ya Jocelyn it was a solo project. Umeelewa? Sifai it was a solo project.
Ya QJ.
Hizo vitu vyote nadhani muunganiko wetu ulikuwa mzuri sana, very suitable kiasi cha kwanza uliwachanganya, yani kiasi cha kwamba uliwachanganya watu. Yeah, ndio maana wakiona mtu ametoa rekodi ya peke yake anahisi labda watu wametengana, lakini watu hawajatengana.
Ndio.
Sisi umoja wetu upo, Wakali Kwanza ipo, lakini mwanajeshi yote unamuona ana present yupo pale anafanya kitu. Kama mimi niko nafanya kazi na Wakushi, lakini na present pia Wakali Kwanza. That's why unaona wanakuja tunafanya kazi na still pia kutatoka pia album ya Wakali Kwanza. So sisi ni ile ile moment ambayo mimi narudi pale pale, mkataba wetu uliisha, so hatukuongeza tena contract. Na baada ya pale mimi nakumbuka nilienda chuoni, nilienda chuo cha sanaa Bagamoyo kuongeza kile kitu.
Nakaa pale sana na kina Bushoke.
Yes, so yeah. So nilienda pale nikasoma
Kaacha certificate pale.
Mziki na nani?
Kaacha vitu pale, kasepa, ilikuwaje?
Yes, of course. Mimi pale nilitoka NTA level 5 nadhani.
Eh.
Yes. NTA level 5. So ni changamoto, lakini still tumeongeza vitu vingi sana pale. Tumepiga performing art kwa uzuri sana. Yes, na uzuri pale you can sustain everywhere when you from there. Kwa hiyo ilikuwa ni experience nzuri sana ambayo sasa hivi ndo naiona manufaa yake. Yes. Kuweza kusoma mziki, kutafasiri mziki. Yes, so it was a very great experience. Ilikuwa ni experience nzuri sana kwa maana pale nimekutana na watu wengi wenye vipaji vya hali ya juu. Unajua watu wanaamini wakishafanya mziki kwa ukubwa wao ya basi hakuna watu kama wao, lakini ukipita kwenye taasisi kama zile, you respect the art na utamheshimu kila mmoja na utaheshimu sanaa kwa ujumla, kwa sababu utaishi sanaa. Utakutana na waliokuzidi kwenye engo fulani, utakutana na watu ambao wanaweza kufanya addition ya sanaa kwenye maisha yako, lakini pia utapata fursa ya kusoma vitu vingine mbali na yale ambayo yamekupeleka pale, kwa sababu mimi nimetoka pale, nilipokuja huku ndo nilianza kuigiza kupitia Bongo Hoods Pictures, kwa sababu nawaona nipo kwenye theater muda wote, nipo kwenye arena, umeona, working with artists, different artists, na saa nyingine naweza nikasimama pale sio kama mwimbaji, naweza nikasimama pale kama mtayarishaji, maybe dealing with the lights or maybe dealing with the costume and design, umeona. Kwa hiyo ni inaongeza upana na tributaries kwenye sanaa, nafasi nyingine, kwa sababu kuna vitu vingi pale unasoma research, unasoma art and management, art and society, so inakuwa ni rahisi wewe pia interpretation ya solfa notations, kwa sababu mziki una lugha yake. So kutambua thamani ya zile note, lakini time signature, mapigo, umeona. So ni vitu vingi, interpretation ya solfa notations ndio lugha ya muziki. So ni vitu ambavyo vinasaidia sana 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 kwenye production na kwenye maisha ya muziki, lakini pia kuweza kufanya cultural heritage, yes, kutransfer teknolojia uliokuwa nayo, lakini pia nimelearn vitu vingi, nimeweza kujua tamaduni nyingi za makabila mengi.
Ndio.
Sasa inanifanya sasa hata ninavyofanya hizi Afrofusion naweza kufanya production ambayo iko too competent kwa sababu I pass through. Umeona? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Sasa jambo la ilikuwaje, mkaacha vitu pale na
Ah, no, mimi nilikuwepo pale, sikuacha kitu chochote.
maliza, lakini
Yes, lakini nilifika, ilikuwa na challenge. Nakumbuka mwanangu wa kwanza alikuwa ndo amezaliwa, Michelle. So it was very hard to catch up things and yeah, she was very sick. Yeah, nakumbuka mtu ambaye mama ambaye nimezaa naye mtoto wangu wa kwanza, naye ilikuwa kwenye changamoto kidogo. Kwa hiyo it was too hard for me to capture two things. So niliandika barua ya kuquit huo mwaka wa masomo.
Yeah.
So ni kitu ambacho naweza kuendelea siku yoyote, na ni kama mtu ambaye amekwenda chuo.
Okay.
So if I want a certificate, I can go and take it. If I want to go back to school, I will. If I want to add, I will take my certificate and go to somewhere else, maybe South Africa or where to learn nikipata. Lakini kama chuo kipo na kina mambo mazuri, if I feel like going and add it, I will. Yes. Lakini still niko kwenye level nzuri tu ya sanaa, kwa sababu kuna mtu, mimi nimesoma almost miaka 2 na kuna mtu anasoma pale, anakwenda pale kusoma miezi 6, 3, anachukua certificate, anakwenda kufanya kazi global. Kuna watu wamesoma wiki moja pale. You see? Mimi nimefanya masaili pale, nikafaulu, nikakaa kwenye theater pale 2 years and a half. So unaweza kuona it was a good time enough. Yeah.
Sasa unaweza ukasema ni watu gani ambao wameweka mchango wako sana mpaka wewe kuweza kufanikiwa kwenye muziki? Watu watano tu ambao tukikupa nafasi.
Wa kwanza ni mama yangu kwa sababu natoka kwenye mazingira yake nilipokuwa nafanya mziki, so shouts to mama, whatever,
RIP mama, RIP wife.
Yuko wapi doesn't matter. I really appreciate and I should give her credits. So my mom, second, family, yeah, the whole family, but Master J, yeah, Stevie B himself, all the people from media houses, Mona, yes, they did much for us, and we can't even give them anything. So only thanks, yeah. So media houses, endorser ambao walikuwa wana endorse kwenye biashara ambao tunazifanya, lakini walimu wangu ambao wamenifundisha pia chuo, they add something to me. See, now I'm working with the foundation just because of them. Yeah. Kwa hiyo ni watu wengi wana mchango. Yeah, taasisi nilizopitia, lakini pia na watu personally. Siwezi kuwataja wote, rafiki ambao pia wamechangia moja kwa namna moja au nyingine, die hard fan, unajua. So it's that way. I give so much love. Yeah.
Sawa sawa. Rudi nyumbani kidogo.
Yeah, Rudi Nyumbani. Rudi Nyumbani was among of my best record. Ilikuwa ni record nzuri sana. Ilikuwa ni record ya pili.
Idea.
Yeah, record ya pili. So maybe I can sing it for people. Yeah. So baby please, rudi nyumbani.
Sitaki
Peke yangu mimi naona unaweza.
wewe.
Baby please, baki peke yako. For sure I won't let you go. Mimi nataka Afrika nzima ijue kama. Yeah. So
Tupe hiyo brother boy. Tubanie hivi vitu.
okay.
Tupe hiyo verse hiyo.
Mimi nataka Afrika nzima ijue kama nakupenda, kwa mwingine sintoenda. Penzi lako la kweli nalithamini, baby rudi nyumbani, pumzi yako kwangu naitamani, penzi lako burudani, ingawa mamiziki yananichanganya kila wiki sikosi kuji toto nipate kula, ingawa mamiziki yananichanganya matamasha kila wiki sikosi kuji toto nipate kula.
Oh. Kujichanganya. Towe tekula. Jichanganya kila changanya. Tekula.
So baby please rudi nyumbani, peke yangu mimi naona unaweza.
Baby free. I can't. The idea imetoka wapi ile?
So the next verse, penda unavyonipa mi chocolate cardina, lakini una acha roho, muda wako na mapenzi ndo vikubwa kwangu mi.
Yaani enzi mi
Big shouts to Enika, yeah, that was Enika.
najua sana. Idea ikoaje? Toka wapi?
Idea ilitoka kwangu, somebody can live without any reason, so hiyo ndo ilinifanya niseme rudi nyumbani, because you don't know the yes.
Ni true story kwako.
It's not a true story, you know. You can find something reflect. Unajua many things happening and kwenye society na vina reflect. Sio lazima kitu kinitokee mimi, na ndo maana ya sanaa.
But ni true story ambayo ilikuwepo.
In a way, no, it's not true story.
Ni idea ya kufikirika, ulifikiria.
It's just an idea kufikirika, lakini na rafiki zangu wengi ambao wameachwa, na watu wengi imewatokea, watu wengi wameshakuja kulialia kwangu, wanaomba ushauri. They believe that I'm a love doctor. Yeah. And for sure I am.
Sababu ya masongi, sio?
Yeah. So, yeah. So unajua composition zangu zimeleta nyingine zimerudisha mahusiano ya watu. Yeah. Zime strengthen relationship. Nyingine zimewapatia wake, zingine zimepatia wachumba watu. So nimekuta wakinishukuru kila sehemu na kwenda sehemu, you know, I used to go like everywhere for a tour or something, and I found watu wakubwa wameshakuwa wakubwa, wako maofisini, wengine maafisa utamaduni, wengine madaktari, wengine ni maafisa salama, lakini wanasema Makamua, you know, some they used to hate cause wadada zao, girlfriend zao, they used to love me a lot, unajua.
Ngoma yako bwana.
So Contradiction. Wengine wanasema da, nilikuwa nachukia sana, napenda muziki wako, lakini wewe mwenyewe nikikuona na huyu mchizi mbona kama ananichukulia demu wangu au anachukulia girlfriend wangu, unajua?
Lakini chua hivyo everyday udada ndo.
Yeah, lakini hatuwezi kukaa, hakuna harmony every time Makamua akiwa na matukio, wa chumba zetu wanataka tuende kwenye hayo matukio even if we don't want. So you can see how powerful I am kwenye mziki wenyewe, lakini na composition yenyewe ilikuwa powerful kuweza kupenetrate easily, nice and slowly kwenye veins za watu, umeona?
Okay.
Kwa hiyo yes, ni hivyo.
Umekuwa mtu mkimya sana na vitu vingi uko ukivipeleka chini chini, yani ni mradi vitu vinaenda, sio? Na tukija kuzitafuta story nyingi sana, tutapewa tu hizi ambazo zipo zipo, sio story zilizopo, tutapewa zilizo zipo zipo.
Yes.
Nje na muziki kwa sasa na kazi ya sanaa hii ambayo unaifanya, kitu gani kingine ambacho unajihusisha nacho?